Yote ya mradi kuwa milioni 61,430,000. Fedha hiyo imetumika kama ifuatavyo: kununua vifaa milioni 55,682,000 na malipo ya mafundi milioni 6,050,000. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu umefanyika katika mfumo wa force account kwa kupitia kamati mbalimbali zilizoundwa kwa kazi hiyo kama vile kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na kamati ya usimamizi. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika kwa mradi huu utapunguza msongamano wa wanafunzi madarasani, hivyo kurahisisha ufundishaji na upatikanaji wa elimu bora. Mwisho, Mkuu wa Mkoa, tuchukue fursa hii.
Alikuja alielezea kwamba kama inaruhusu, ndio maana akampigia FMO ili aweze kutuelekeza kama inawezekana.
Akasema
FMO akasema kuteuliwe mhasibu mmoja ili yeye ndo atakaye approve zile nyaraka.
sawa, nalifuta. Lakini TAKUKURU akishamchunguza wakamgundua hana changamoto yoyote, si atarudi kwenye majukumu yake? Hajafukuzwa kazi. Tumwambie apishe ili tufanye uchunguzi kwa namna ambavyo manunuzi yalikuwa yanafanyika kwenye miradi hii ya Boost. Sasa kama akigundulika kwamba hana changamoto yoyote, sisi tutamrudisha, anaendelea na kazi zake kama kawaida. Hajafikishwa mahakamani, hajafukuzwa kazi, hajafanya kitu. Tumwambie tulia kwanza, tufanye uchunguzi wetu. Hilo lilikuwa la msingi. Na huyu Kasitu naye anaendelea kufuatiliwa kwa karibu ili tuweze kubaini mazingira aliyoshiriki yeye. Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini, sitaki niyazungumze. Yaani ni vitu ambavyo vingine ni vya ajabu sana. Hao wengine hawakuwa shule, hao tuliwaonea tu. Of course, kwa sababu na wao pia walikuwa sehemu ya manunuzi, walikuwa hawataki kusema. Wangekuwa wanasema kila kinachoendelea, tusingewasimamishia majukumu yao. Lakini kwa sababu wao walikuwa wanakufa na tai shingoni, ndio kimewakuta kilichowakuta. Lakini leo natamka kwamba nawarudisha waendelee na majukumu yao ya ukuu wa shule. Sasa na wao wanatakiwa, kuna jambo moja, ukipewa jukumu sehemu, ukiona kuna mazingira ya kulazimishwa kufanya jambo ambalo wewe unaona kwamba sio sahihi, utoe taarifa haraka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ni fundisho kwa walimu wengine kwamba ukipewa mradi kwenye shule yako, we kila kitu unaambia madirisha kanunua kwa fulani, nondo kanunua kwa fulani, kwa fulani usiende, nenda kwa fulani, bei yake shilingi 1700 au 17,000. Matokeo yake unakwenda kubeba mzigo wewe, na wakati ile hali wewe unakuwa tu kama daraja la kupita watu kwenda kuchukua hela. Kwa hiyo mwambie wakuu wa shule wote na walimu wakuu kwamba usibebe mzigo ambao sio wa kwako. Sawa jamani? Kwa hiyo wale walimu, mwalimu uliokuwa na kaimu, mwalimu mkuu atarudi mwenyewe, ataendelea na majukumu yake kwenye shule zile zote ambazo shule ziko kama 5 hivi. Iko shule hii ya Uhuru, kuna shule Kasumulu, Mapinduzi, Lubele nayo ina changamoto hizo hizo, na Mababu pamoja na Matema. Sasa maelekezo yangu ni kwamba wanarejea kwenye majukumu yao, lakini wawe makini kwenye miradi wanaoletewa, wasio wanapokea maelekezo ili wakanunua bidhaa kwa mtu fulani kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Hilo swala ni marufuku. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na yule Kasitu. Yule ataendelea kuchunguzwa mpaka hapo tutakapokuwa tumebaini ushiriki wake. Pamoja leo naangalia hii shule ya Uhuru, kwa kweli mmefanya vizuri. Hongereni sana. Sasa swala lingine lilikuwa swala la posho. Tukaambia kwamba watu wanatakiwa waelewe kuna zile asilimia, kulikuwa na asilimia 40 ya maendeleo, 40 kwa 60 kwa halmashauri hii ya wilaya ya Kyela. Tukasema katika asilimia 60 ile ambayo ilikuwa inaenda kwa ajili ya kuendesha halmashauri na shughuli mbalimbali, wapunguze asilimia 10 iende moja kwa moja kwenye kukamilisha miradi hii. Na ndicho tulichokuwa tumetoa maelekezo hayo, na naamini yametekelezeka. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba halmashauri wanaweza kaendelea na mfumo wao ule ule wa asilimia 40 kwa 60 baada ya madarasa haya kukamilika.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukasema kwamba baadhi ya viposhoposho vile ambavyo walikuwa wanalipwa basi tupunguze tupeleke huku tukamilisha haya madarasa. Lakini kwa kuwa madarasa yamekamilika sasa, maana yake mnaweza mkaendelea na utaratibu wenu ule wa posho za halmashauri zikaendelea katika mfumo ule wa kawaida. Lakini pia ninachoomba kule Lubele kukamilike, nikifika kukagua nikute kumeisha, kwa sababu fedha zimeisha na miradi lazima iishe. Sasa fedha zimeisha, miradi ikiwa bado, ndo haya tunakuja kubanana huku kwenye asilimia 40 kwa 60 ambazo tunachukua 10.
Na asante ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa ujio wako, tunashukuru kwa yote uliotufanyia. Mungu akubariki. Tunaomba uendelee na ushirikiano huu uliotuonyesha hata sehemu nyingine. Mbarikiwe, asante.
Kwa majina naitwa Lea Luigiso Sanga, ni mwanafunzi wa darasa la 6. Tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kutujengea madarasa yetu, ametupunguzia kutojazana madarasani. Tunamshukuru sana.
Asante sana.